Ma kana muqaddaran laka sayatik walau kana baina jabalain wama lam yakun muqaddaran lak lan yatiyaka walau kana baina shafatai. Allahu akbar! Ndugu zangu, kile ambacho umekadiriwa ukipate katika maisha yako, kivyovyote vile utakipata, hata kama kipo katikati baina ya majabali mawili, hata kama kipo katikati ya bahari. Kama Mwenyezi Mungu amekupangia kitu hicho utakipata, utakipata tu. Na kama Mungu amekupangia kitu fulani usikipate, kivyovyote huwezi kukipata. Ndugu zangu, huwezi kumnyang'anya yule ambaye amepewa na Mungu. Huwezi kupata kile ambacho Mungu hajapenda ukipate. Tuishini yale maisha ambayo tushukuru na vile tulivyo navyo. Kile kiasi ambacho unacho, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimwonee wivu ukamuhusudu yule ambaye kapewa na Mungu, ni chake. Wewe chako ni mukaddara la, kitakujia tu, kitakufikia tu. Na kile ambacho kivyovyote haujapangiwa kukipata, katu huwezi kukipata. Huwezi kwenda kumroga mwenzio eti kwa sababu ana mali wewe huna, ili wewe upate mali. Kama Mungu amepanga uwe maskini, utaendelea kuwa maskini. Kama Mungu amepanga akupe maisha ya saizi ya kati, utakuwa na maisha hayo hayo. Kama Mungu amepanga akupe utajiri kwa wakati fulani, utaupata kwa wakati fulani. Kwa hiyo huwezi ukamzuia mwenzio kuto kupata kile ambacho Mwenyezi Mungu amemkadiria kukipata. Kitu hicho sahau. Kwa hivyo ndugu zangu, usibabaike na kuogopa katika kutafuta maisha. Kama Mungu amepanga akunyanyue, atakunyanyua. Uwe kiongozi, utakuwa kiongozi. Uwe mbunge, utakuwa mbunge. Uwe waziri, utakuwa waziri. Uwe mwalimu, utakuwa mwalimu. Hakuna wa kuzuia hilo. Kama Mungu amepanga uolewe na mwanaume fulani, utaolewa naye. Hata ufanyiwe mafigisu na marafiki zako vipenzi, usiolewe naye, utaolewa naye, katu hawatompata. Huyo ni wako dada. Kama Mungu amepanga umuoe mwanamke fulani, utamuoa, katu huwezi kumkosa. Na kama sio wako, sio wako. Ndugu zangu, kilicho chako ni chako, umepangiwa kiwe chako, na kisichokuwa chako si chako, kwa sababu umepangiwa kisiwe chako.